Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko ndani ya uwanja wa Nangwanda Mtwara hapa ambao huu ndio ulingo ambao tukio zima la pambano la International Games kati ya bondia wa Tanzania Twaha Kasim Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nchini Egypt, Misri, ambalo pambano hilo litakalofanyika hapa, Twaha Kiduku akitetea ubingwa wake wa UBO. Bana, kazi mazingira kama unavyoyaona yako vizuri kabisa, salama kwa ajili ya burudani nzuri na ya kimataifa, hususan kwa watu wa Mtwara ambao wako hapa hapa Mtwara, vile vile Tanzania nzima kiujumla, umeona bana, na East Africa kiujumla watakuwa wanaona live kupitia Azam TV. Bana, ulingo umekamilika kama unavyoona namna hii. Kila kitu kiko fresh kabisa, sehemu za VIP zenye hadhi ya VIP kweli, umeona sehemu za siti za kawaida zenye hadhi nzuri, umeona watu wako bize katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Maana kama unavyoona, hakikisha unaendelea kufuatilia hapa UKC TV, bila kusahau subscribe, like, comment. Life Fitness.
Tunaamini kila muda unavyozidi kwenda kutakuwa na improvement kwa sababu kila mtaa, of course, kila mtu anazungumzia hii fight. Mitandaoni kila mtu anazungumzia hii fight. Kila mtu anatamani hapa. Kwa hiyo tumeona kama hicho ni walau ni kipimo kimojawapo cha kuonyesha kwamba joto liko vizuri, lakini tutalipata majibu zaidi ule wakati ukifika. Lakini mpaka sasa ukipima kwa haraka haraka joto liko vizuri kwa sababu hoteli za hapa mjini zimejaa. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba joto ni zuri. Maana mpaka jana watu wengi wamelala kwenye magari.
Hiyo ni indication kwamba tushazidiwa. Poleni wale waliolala kwenye magari. Haikuwa nia yetu, lakini kwa sababu ya wingi wa watu waliokuja kwenye tukio hili.
Lakini
Sawa, mimi kama nilivyosema, shida yangu ilikuwa ni kuona maandalizi ya mwisho yanavyoendelea na maelezo mlionipa yananiridhisha kwamba kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu alisimamie jambo hili lifanyike kwa matarajio na limalizike kwa salama, watu warejee na warejee pia kwa salama. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana kamati zile zilizokuwa zinaandaa tangu mwanzo, lakini kwa aina ya kipekee Azam, manake napata simu nyingi sana kutoka huko nje wakishukuru na kusifia kwamba Mtwara iko vibe. Balozi wangu upo sio?
Yes.
Nakushukuru bwana. Mheshimiwa DC, nakushukuru tena kwa mara nyingine na tutaendelea kushukuriana mpaka litakapomaliza hili jambo. Sawa sawa jamani. Basi
Lakini kwa ufupi tu, labda uwepo wa pambano hili hapa Mtwara chini ya Peak Time Media Promotion unaleta taswira gani kwa upande wa michezo katika mkoa wa Mtwara?
Kwanza ninaona mmechangamsha hata wale mabondia wadogo ambao walikuwa wanajificha ficha, sasa wameanza kujitokeza. Na kwa maana hiyo tunaweza kuwa na hazina kubwa ya mabondia kupitia hamasa hii mlioifanya. Hilo ni la kwanza. Lakini pia amsha amsha ambayo mmeifanya kwenye mkoa huu na mikoa ya jirani inaonyesha sasa kuna uhitaji wa kuwa na mabondia kwenye ngazi hizo, kwa sababu tayari wanaona faida na manufaa ya mchezo huu. Nikitazama kwenye billboard yangu ya kichwa changu naona ukimaliza mpira wa miguu inafuata hii katika hamasa na kupendwa na watu. Kwa hiyo nadhani imetoa chachu kubwa ya watu sasa kuanza kuwa na vikundi kwenye ngazi za wilaya na mikoa hii jirani.
Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona bado tuko hapa uwanja wa Nangwanda Mtwara, na yule ambaye tulikuwa naye hapa ni Mheshimiwa Kanal Ahmed Abbas ambaye ndio Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, ambaye alikuwa akielezwa namna gani maandalizi yanavyoenda na promota wa hili pambano ambaye ni Meja Selemani Simuyu, ambaye alikuwa akimweleza namna gani maandalizi mpaka sasa yanavyokwenda na hatua waliofikia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara naye alikuwa na machache ya kuweza kuzungumzia na kuelezea namna gani wamelipokea pambano hili la kimataifa katika mkoa wa Mtwara. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Nangwanda Mtwara, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.